Ziko taarifa katika baadhi ya magereza, licha ya kazi nzuri na kazi kubwa inayofanywa na viongozi wetu walio wengi, zipo taarifa za baadhi wanaokiuka maadili ya kazi na masharti ya wahalifu wawapo magerezani. Nielekeze kwamba majira yamebadilika, aina ya wahalifu wamebadilika. Ni wajibu wetu sasa kuzingatia maadili ya kazi kuliko tulivyokuwa tukifanya zamani, enzi zile Watanzania wote wakiwa ndugu na marafiki. Sasa majira yamebadilika. Kuna taarifa za rejareja za baadhi ya magereza, vijana wetu kuwapa simu wafungwa wawasiliane na jamaa zao. Zamani ungeweza kudhania tu anasalimia familia, lakini si sasa. Leo unaweza ukampa simu ukidhani anasalimia familia, kumbe anapanga mpango wa kuja kuwateka hapo hapo. Majira yamebadilika. Sasa kwa sababu sheria zipo, tuzingatie maadili ya sheria hizo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunadumisha usalama na maadili magerezani. Tunafanya haya ya kujenga magereza kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao watakuwa wameshapata matatizo hayo, lakini ndani kabisa ya mioyo yetu tungetamani watu wasifanye uhalifu. Sasa mkuu wa mkoa, mkoa wako una aina ya watu, una aina ya jamii kwa shughuli zao wenye ujasiri sana wa kufanya uhalifu mkubwa mkubwa. Eneo ambako kuna wachimbaji kuna wavuvi kuna wafugaji ni watu wenye ujasiri sana. Mtu anayeweza akaparuana na simba kule porini kumchezea chezea akawii sana kutumia kitu kizito sana kupambana na wewe. Hivyo hivyo na wale wanaokaa ndani kwenye migodi, ndio maana nani za aina hiyo zinakuwa nyingi sana. Tusifanye uhalifu kwa sababu gereza lipo. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi ni kuepuka kufanya mambo haya ya uhalifu. Wananchi tuongee ngazi za familia kuwaandaa vijana wetu kuepukana na masuala haya ya uhalifu.